Leo mzee wangu.
Salama kabisa.
Za uzima.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Familia.
Wazima kabisa.
Kwanza mimi nafurahi sana kuona lifestyle ambayo unaishi na mama yetu bwana. Mimi binafsi nimekuwa ni role model wako mkubwa kabisa, nafuatilia sana vile vitu ambavyo unavifanya na mama mkiwa nyumbani.
Nashukuru sana. Maisha ya ndoa ni furaha. Userious unakuwa nao kazini. Ukirudi nyumbani unabadilika. Ndio maana wengi wanakuwa wanielewi kwa sababu wanataka IPM yule wanayemuona kanisani basi wamuone na nyumbani akiwa hivyo hivyo.
Mimi nataka turudi kwenye clip ambayo imetrend sana. Nadhani na mimi mwenyewe nilisema leo niko njiani nije niifafanue kidogo hapa watu waweze kuielewa ile clip. Mama alikuuliza kwamba tuko Disemba na tunaenda kwenye mwaka mwingine, umeniandalia nini au vitu gani umeniandalia kwenye kufunga mwaka? Ukasema kuna vitu ulivitaja mwenyewe pale, sitaki nivi explain hapa. Mimi nilicheka sana nikasema mtumishi ana nini ambacho anawaandaa vijana au anawaandaa wanaume, kwa sababu wewe tumekuchukulia kama master wa sisi vijana ambao tunakuangalia. Na siku ile mama alikuuliza kwamba umeniandalia nini, lakini majibu ambayo ulimjibu watu wengi hatukutarajia kwamba unaweza ukayajibu vile kwamba tulia nikuandalie kitu fulani fulani fulani.
Niwaambia nikukupania tu. So mimi unajua kwa kweli sikutegemea hata kuongea vile, lakini mimi na Lilian sisi tulikuwa marafiki sasa 12 years sio mchezo. Kwa hiyo tumekuwa marafiki, tunataniana. Yeye pale alikuwa anataka vacation. Alikuwa anataka nimpeleke vacation, ndo alikuwa anategemea hivyo. Sasa majibu aliyopata ndo yakawa yale. Kwa hiyo ni ile namna tu ya kuishi na mwanamke ajisikie furaha. Unajua hakuna kitu kibaya bro kama unakufa alafu mke alii. Au unakufa mke anakunywa bia. Yaani ukiona kwenye msiba mke wa mfiwa anakunywa bia, si anashukuru umeondoka. Nilishawahi kuwa na msiba mmoja, jamaa kafa, anampigia simu rafiki yake, Fei niambie, umefika wapi? Wai bwana, wai bwana, tupige story. Yaani umefiwa unacheka.
Mama wewe.
Mke wa mtu anacheka, anamwambia rafiki yake njoo haraka apige story, kwamba akashukuru wewe kuondoka. Kwa hiyo tunatakiwa kuishi vizuri na hawa wanawake Mungu anaotupa ili wa feel proud kwamba walikuwa na watu sahihi. Alafu maisha yetu ya Kiafrika, hawa wanawake wote tunaona asilimia zaidi ya 90 wametokea kwenye maisha ya mateso sana. Hawa wanawake wote tunaona Kiafrika Afrika wametokea kwenye familia zenye mateso makubwa sana. Kwa hiyo anapoingia kwenye ndoa alafu na wewe tena ukawa mateso part 2, ndo hivyo unashangaa yupo na kijana wa ng'ombe kule anampa mzigo. Kwa sababu sasa wewe umeshindwa kutambua wajibu wako. Yeah. Sababu mkiachana inakuwa ni competition, nani afanikiwe. Yaani mkishaachana tu kila mmoja anakuwa na competition. Japo kwa wanaume sio asilimia kubwa, ila kwa wenzetu hao huwa wanakufuatilia. Mimi sikuamini mpaka ex wangu aliponiambia kwa umemuoa. Tena wa shule ya msingi kasa sikuamini. Kumbe ananifuatilia hadi leo. Na sikumpiga tukio tu. Aliniacha kwa sababu nilikuwa na kichwa kikubwa.
Alikuacha?
Anaambia nina ndonga.
Unajua wanawake wana dhambi sana. Kuna vitu wanaviangaliaga sometimes.
Eti ndonga bwana. Ila simlaumu kwa wakati huo nilikuwa
Eti la simlaumu.
kwa wakati huo. Sasa hivi si hela hela nini imesafishika, maji mengi lotion.
Eti la simlaumu. Alikuwa na haki kabisa.
Alikuwa na haki bwana.
Primary huko sio mchezo.
Huko mzee. Mguu wa Arnold Schwarzenegger. Mguu na manyoya.
Tomato nyeupe lakini nyeusi.
Hatari brother, hadi hatari mzee. Bila kupigana na mwalimu jao mwanaume. Yaani sasa
Alikuwa na haki kabisa.
Alikuwa na haki. Kwa hiyo
Kwa hiyo akaja kuuliza kabisa, kwa hiyo umeoa?
kanitumia message, naona umeoa bwana. Sasa mimi siwezi kujibu message sababu sijui ni nani. Nikamwendea hewani, ambia kwa hadi sauti yangu umeisahau. Sasa toka shule ya msingi.
Toka shule ya msingi si dhambi.
Sijabalee mpaka leo na balee nikumbuke sauti yako umekuwa nani.
Kabisa.
Kwa hiyo wanawake wana michezo ya kufuatilia, ni kwamba ukisha meachana hivi anakuwa anakufuatilia hivi. Kwa anaangalia mienendo, bwana huyu mjinga nilimwacha itakuwaje?
Lakini sasa mwisho wa siku sisi huwa tunapotezea tu. Akachukua mtu mwingine, basi hamna shida, unaumia alafu unasonga mbele. Yeah, kwa hiyo lazima hilo pia walijue kwamba watu wengi kwenye mahusiano mkiachana, yuko tayari kufanya mbinu yoyote wewe ushuke ili aonekane yeye kwamba alivyokuwa na wewe ndio ulikuwa uko yeah, hivyo.
Kuna vitu fulani ulikuwa unashahidi. Na tukija kwenye upande wa uchumi, maana hili sasa ndio limekuwa tatizo kubwa. Watu zamani walikuwa wanasema ukimuoa mwanamke vile ambavyo mnavichuma pamoja mkiwa kwenye ndoa mnagawana, lakini sasa imekuwa ni tabia. Nadhani wanawake wengi wanaenda kuangalia sehemu gani kwenye fursa ili sasa akiolewa naye aweze kutoka na vitu pale. Hii kwako kiimani imekaaje? Ni sahihi kwamba mtu ukishaingia kwenye mahusiano zile mali mgawane na mama ambaye umemuoa kimaandiko?
Unajua iko hivi kaka, lazima ili tukubaliane nalo. Hata kwenye kikao cha wanaume niliwaambia wanaume nikawaambia hakuna mwanamke asiyekuwa na tamaa, akiwepo mke wangu wa kwanza.
Ulishawahi kuambia, okay.
Yaani wanawake wote wana tamaa. Kumfanya mwanamke asiwe na tamaa ni kumfanya Mungu muongo. Mwanamke alitamani tunda kwenye bustani ya Eden akalila.
Akaliwa.
Sasa wewe ni nani usiliwe? Yeah. Sasa mwanamke anataka gari zuri, anataka nyumba nzuri. Hakuna mwanamke anataka shida kaka, hayupo. Yani yale mambo eti mama zetu walikuwa wavumilivu, hawakuwa wazee walikuwa pa kutokea hawana. Hakuna mwanamke mvumilivu kwenye shida, hayupo. Wanaume wenzetu tu siku hizi wanachemka mzee. Ah bwana, mimi liwalo na liwe bwana, mimi kama vipi mimi nalitoa box.
Naingia.
Nashangaa kweli kalitoa box. Sasa itakuwa kwa mwanamke. Wanawake wote duniani wana tamaa, wote. Ndio maana anaitwa Hawa. Hawa ni nini? Ua.
Huwa.
Ua ni kitu kizuri, ua ni kitu kinachoshine. Sasa ua gani limepauka? Ua gani aliendi alipaki lotion? Ua gani alitaki nywele nzuri? Ua gani alitaki gari nzuri? Lakini huwa wana mchezo. Hawa mnaowaita wavumilivu ni wale ambao wanakaa kimya, wanaumia ndani. Kwamba mume wangu siana bwana, nitafanyaje bwana? Yaani ile hekima, yani Mungu anawapa tu hekima ya kukaa kimya. Lakini wakiongea unaweza hii, kumbe hawa kumbe akili zao moja. Lakini kwa sababu hawaongei wanakaa kimya, unahisi kama kuna wanawake ambao wana tamaa alafu wengine hawana tamaa.
Hawana tamaa, sure.
Lakini kaka, mstari wao ni huu mmoja, ni ua, ni Hawa. Wanataka vitu vizuri wanawake wote duniani. Kama hajakwambia kaona hali yako ya maisha. Kama hajakwambia anaona hali yako ya maisha. Mimi nampenda wife kwa sababu alikuwa anaangalia hali yangu ya maisha, kwa ni stress. Angeni stress muda mrefu tungeshaachana, kwa sababu tulianza kipindi hicho ugali wa mogo na nini
Na dagaa.
na dagaa, yani kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuhandle, yani ni Mungu alinisaidia tu, ujanja ujanja mwingi nini, sound nyingi. Wewe mke wangu yani naona kabisa mwaka unaokuja na kunu, yani tunakuwa na gari. Hey, mume wangu kivipi? Ambia kuna watu nimeongea nao, watu gani? Ambia wewe amini, mbona uko sound nyingi kumpa tu uvumilivu.
Uvumilivu sana.
Miaka 10 mingi kaka, mtu kuvumilia, wengine hawawezi. Kwa hiyo ni ile hali tu ambayo lazima tuielewe sisi kama wanaume kwamba hakuna mwanamke asiyekuwa na tamaa. Kila mwanamke anataka kwenda vacation. Kila mwanamke anataka kuwa na, yani ukiona wewe ukitaka kunielewa, wewe kaa kwenye daladala afu mkute mwanamke yupo kwenye daladala, afu amuone mwanamke mwenzie ana drive, atamwangalia hivi, atageuka, yani anamchukia tu ghafla, ni bila sababu yoyote.
Nishakutana nayo.
Ushakutana, anaumia, yani kwamba yani anamuona kama anajishaua, anamuona kama vile lakini sasa anajisikia, lakini ndo mwanamke huyo.
Anajisikia
Mwanamke bila kujisikia atakuwa sio mwanamke sasa. Kwa hiyo anatamani ile hali angekuwa nayo yeye, lakini anaikosa. Na akirudi nyumbani lazima kuna picha anaanza kuziona kwako. Anaanza kukucheki wewe, unakaa nguchiro. Unavojiliza una hela, anakuangalia, unakuja kaa punda, unakuja unaondoka kama swala hivi, unarudi kama nguchiro.
unaondoka.
Lakini ndo hivyo. Kwa hiyo wanaume si tupambane.
Sure.
Tupambane tuweze kuwa na maisha kuweza kuwaridhisha watu wetu, lakini swala kusema sijui mwanamke anakuangalia una maisha ndo anakuja, hakuna mwanamke. Wao nafikiri wapenzi zetu walituacha zamani kwa sababu gani? Kwa sababu ya maisha tu. Mimi na mchumba wangu mmoja zamani nilikuwa naye, akanambia bila kuwa na nyumba hatuwezi kuendelea. Isee, iliniumiza ile.
Shehe kutembea kutoka Tabata kwa miguu hadi Mbuyuni. Yaani unaona gari ya nini? Unaenda unawahi wapi?
Sio kwamba nauli una.
Yaani nauli nayo mfukoni, sikia tu kutembea tu wala. Yaani kama Mbuyuni ingekuwa sio nyumbani, ungenishtukia niko Bagamoyo nimefika.
Ushapitiliza nyumba.
Sababu siamini yani kwamba sasa ananiambia mzee bila nyumba awi na mimi. Yaani ndo kamaliza hapo. Iliniuma sana. Kwa hiyo ndio maana Lilian huwa anamfanyia vitu.
Tufanye kazi.
Yaani natamani kila kitu nimfanyie kizuri kwa sababu ni mwanamke ambaye aliniheshimu sana wakati sina kitu. Mwanamke ambaye anakuheshimu huna kitu, yani mimi naweza nikamfanyia chochote kile kwa sababu sio kwamba hakuwa na tamaa, lakini alinivumilia. Yaani okay, ngoja nimsikilizie huyu mwamba huyu, anaweza akatoboa kimaisha. Sasa ndio hivyo ya Mungu mengi.
Bongo